Akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Tuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man wallahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wasaa na wakati mwingine tumekutana tena ili tuweze kukisoma kitabu cha Allah, lakini pia tuweze kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ninayekualika kwa siku hii leo katika somo la tafsiri ya Quran, ni mimi jina langu ninaitwa Ustadhi Abu Mahiri Melekwa, na hii ni Tahfidhi Online Madrasa ambayo kimsingi tunafundisha kupitia njia ya mitandao ya kijamii. Darsa lililopita la nyuma tuliweza kujifunza Suratu Naziati. Darsa la nyuma lililopita tuliweza kujifunza Suratu Naziati kuanzia aya ya 15 mpaka aya ya 26 kama sikosei. Lakini baada ya hapo tukaenda kujifunza maani ya kalimati pamoja na ahkamu wal fawaid, kwa maana hukumu mbalimbali zilizopatikana katika aya zile, lakini pia sio tu hukumu pamoja na faida ambazo tumejifunza katika sura hii, Suratu An-Nabai. Sasa insha Allahu taala ningetamani dada yangu hapa leo ninakuchagua mwenyewe, ukhti yangu Reima, uweze kutusomea kuanzia aya ya 27 mpaka mwisho wa sura ambapo ni aya ya 46 mpaka mwisho wa sura ambayo ni aya ya 46. Reima, kama unanisikia, naomba tusomee kwa haraka haraka kidogo ili tuweze kuingia kwenye somo moja kwa moja, tuweze kuona tafsiri yake, lakini pia na maani ya kalimati na faida mbalimbali ambazo zimepatikana. Dada Reima, kama unanisikia, kama upo mbali na simu yako, dada Fatma, naomba nisomee hizo aya zilizokuwepo hapo. Bismillah.
Kuanzia ya 20 na
Kuanzia aya ya 27, ya 27 mpaka mwisho wa sura.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahman 27. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wanisikia ustadh?
Nakusikia vizuri.
Thumma adbara yas'a. Iambe. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Aantum, kuanzia aantum ashaddu khalqan.
Antum ashaddu. Okay. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Aantum ashaddu khalqan am as-samaa? Aantum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha. Hiyo kweli?
Ndio hiyo.
Okay. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Aantum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa a'tasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum fa idha ja'at الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيمن أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يغشاها. كانهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Haki. Barakallahu fik wa ahsanallahu ilaik. Allah subhanahu wa ta'ala akubariki na akulipe kheri kwa kile ambacho kimsingi umekisoma. Tayib, sasa naomba kamateni kalamu zenu ama vitu ambavyo mtakavyotumia kwa ajili ya kutake notes. Allah subhanahu wa ta'ala anasema a antum ashaddu khalqan amis samaa banaha. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza swali ama anatoa mauidha, anatukumbusha kupitia swali ambalo swali hili ni zito sana kulijibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema a antum ashaddu khalqan amis samau banaha. Allah anasema, je, ni vigumu zaidi kukuumbeni nyinyi? A antum ashaddu khalqan, hivi ni vigumu zaidi katika kuwaumbeni nyinyi, amis samaa, ama mbingu, banaha, ambazo tumezijenga ama aliyeijenga. Sawa, eh? Hivi ni ngumu zaidi ama ni kazi kubwa sana kuwaombeni nyinyi wanadamu ama mbingu ambazo zimejengwa na kusimama vizuri, ambaye amezijenga Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kawaida ni swali gumu kidogo, kwamba mwanadamu kama analeta kiburi atakavyoleta, je, ajiulize yeye na mbingu nani mkubwa? Ajiulize hilo swali. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, hivi nyinyi wanadamu ni kazi sana kuwaumba, mnafikiri ni kazi kubwa sana kuwaumba ama ni mbingu? Haina maana kwamba Allah alipata tabu, lakini anatuonyesha kwamba hivi ukubwa wa mbingu na ukubwa wa mwanadamu ipi kubwa zaidi? Ukimtazama mwanadamu ni mdogo sana, lakini mbingu imeumbwa siku 7. Sawa, eh? Ukitazama ukubwa wa mbingu sawa sawa, ni mkubwa zaidi kuliko mwanadamu. Kwa hiyo ni swali lenye mawaidha makubwa. Tutakuja kuelewa maana ya hili swali. Rafa'a samkaha fasawaha, Allah anasema amezipanga juu yenu kama jengo, fasawaha, na ameziinua ama ameinua sakafu yake angani, haina utofauti wala nyufa. Kwa hiyo manake akaziweka vizuri, akaitengeneza safi, akaziweka sawasawa, hazijapishana kwamba hii imeenda mashariki, hii imeshuka chini kidogo, hii ina nyufa, haipo hiyo. Kwa hiyo rafaa samkaha, ameinua kile kimo chake sawa sawa, fasawaha, halafu akaitengeneza akaziweka vizuri kabisa, kiasi kwamba leo ukitazama mbinguni mwenyewe unapata refreshment. Wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, Wa aghtasha lailaha wa akhraja dhuhaha, na akautia giza usiku. Wa akhraja dhuhaha, na akautoa mchana wake. Kwa maana kule kwenye mbingu ndiyo giza linapatikana na mchana unapatikana mbinguni. Kwa hiyo hii ha inarudi kwamba kwenye hii mbingu, sawa sawa, eh? Hii ha inarudi katika mbingu. Kwa hiyo wa aghtasha lailaha wa akhraja dhuhaha, na akautia giza usiku wake na kwa maana akaufanya pia kuwa mchana wake, au kautokeza ama akaufanya uonekane mchana wake. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hiyo mbingu ameitandika. Kwa maana ameitandika mbingu, ameitandika ardhi baada ya mbingu, kwa maana chini ya mbingu. Sawa sawa, eh? Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, kupitia hiyo ardhi akatoa ndani ya hiyo ardhi maji na malisho. Ma'aha, maji, kwa maana maji watu wanachimba maji, wanachimba chini chini ya ardhi. Ukitaka maji leo utapata chini ya ardhi. Kwa hiyo kupitia hiyo ardhi, kwenye hiyo ardhi Allah akatoa maji pamoja na malisho, kwa maana mazao watu wanalima. Waljibala arsaha, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na milima akaisimamisha. Sawa sawa, eh? Milima ameisimamisha. Mataan lakum wa lian'amikum. Hii yote neema zote hizi ambazo ameziweka ni manufaa kwenu ninyi na wanyama wenu. Mataan lakum wa lian'amikum, neema hizi zote hizi, mbingu, ardhi, upepo unakuja vizuri, ardhi ukipanda kitu kinaota, maji yanapatikana, alhamdulillah. Mataan lakum wa lian'amikum, ni kwa ajili ya nafuu yenu na mifugo yenu, ama kwa ajili ya kwenu ninyi, ama manufaa ya kwenu ninyi na wanyama. Tunajua tunafuga ng'ombe, tunafuga mbuzi, tunafuga kondoo, tunafuga ngamia, ambao wote hawa watakuwa wanahitajia majani ambayo hayo majani yanaota katika ardhi. Watakuwa wanahitajia maji ambayo hayo maji yanapatikana katika ardhi. Kwa hiyo haya ni manufaa kwenu ninyi kwanza, halafu na vile mnavyovifuga. Allah akatuhamisha sasa kutukumbusha katika hivi vitu hivi alivyoviumba, akaja kutuambia fa idha jaat tammatul kubra, ikumbukeni sana siku ambayo itakapofika balaa kubwa. Ikumbukeni sana siku ambayo itakayokuwa na balaa kubwa, ama itakapojiwa na balaa kubwa. Sawa sawa, eh? Balaa zito. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa. Tupo hapa eh? Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku ambayo mwanadamu atakumbuka yote aliyoyafanya. Yaani ulimuibia fulani, ulimsengenya fulani, ulizini na fulani, ulifanya fulani, ulifanya kitu fulani, ulimtukana fulani, uliiba kitu cha fulani, ulifanya. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku ambayo mwanadamu atakumbuka kila kitu ambacho alichokifanya. Waburrizatil jahimu liman yara. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na siku ambayo moto wa jahannamu utakapodhihirishwa kwa kila mwenye kuuona. Yaani moto wa jahannamu utaletwa mbele ya kila mtu auone. Fa amma man tagha, Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, Allahu akbar, fa amma man tagha, sasa tabu itakuwa kwa yule ambaye aliyekiuka amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma man tagha, ama yule ambaye aliyekiuka, aliyekwenda kinyume, aliyeishi tofauti na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, nini atakachokipata? Fa innal jahima hiya almawa. Subhana ya salam, hakika yeye mafikio yake ama makazi yake yatakuwa ni moto wa Jahannam. Yatakuwa makazi yake, mafikio yake, marejeo yake yatakuwa ni motoni. Kwa hiyo fa amma man tagha, sorry nimeruka aya moja hapa eh? Fa amma man tagha, ama yule ambaye atakayeishi kinyume, ama yule ambaye aliyekuwa duniani akiishi kinyume na muongozo wa Allah, kinyume na sheria za Allah, kinyume na kumcha Allah, wa athara alhayata ad-dunya, halafu akawa ameathirika tuseme, ama amependelea sana, ameapa kipaumbele sana maisha ya ulimwengu kuliko akhera. Wa athara alhayata ad-dunya, akawa ameapa kipaumbele maisha ya duniani kuliko akhera. Fa innal jahima hiya almawa, basi mtu huyu sehemu atakayokwenda kufikia ni motoni. Waliyadhu billahi subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na atuhifadhi. Kwa hiyo mafikio yake mtu wa sampuli kama hii ni motoni. Wa amma man khafa maqama rabbih, Allah sasa anageuza sura kutoka kwa mtu mbaya anakuja kumzungumzia mtu mzuri. Maana yake hapa ni kwamba Allah anabainisha wewe ukiwa hivi utakwenda hapa na ukiwa hivi utakwenda hapa. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe wazuri wenye kwenda sehemu nzuri. Allah anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa, ama yule ambaye anayemuogopa, ama yule ambaye atakayeogopa sawa sawa kusimama mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, wanahan nafsa anil hawa, na akaishikilia, akaikataza, akaikanya nafsi yake, akairekebisha nafsi yake na matamanio ya kidunia. Allah anasema fa innal jannata hiya almawa, mtu huyu basi mafikio yake yatakuwa ni peponi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao wenye kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema ama yule ambaye atakayehofia, atakayeogopa, mwenye hofu ya kwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaiogopa siku ya Kiyama ambayo ni siku ya kusimama mbele ya Allah tabaraka wa taala na kuhesabiwa matendo yake, akawa ni mtu wa aina hii, alafu akafanya nini? Akaizuia nafsi yake kutokana na matamanio ya kidunia. Leo dunia inatupeleka sana. Leo mtu yupo tayari aisaliti dunia, dini yake kwa sababu ya dunia. Ndo matamanio yanayozungumziwa hapa. Mtu anahitajia gari, ataenda kukopa mikopo ya riba. Anataka kujenga, ataiba, atadhulumu, ataua, atafanya nini ili ajenge? Ndo anil hawa, akaisimamia nafsi yake kutokubali kufuata matamanio ya dunia. Basi mtu huyu fa innal jannata hiya almawa, Huyu mafikio yake yatakuwa ni peponi. Unafanya biashara unadhulumu. Wewe ni mfanyabiashara ambaye ndani ya biashara yako dhulma imejaa kubwa. Unawadanganya watu kwamba bwana, hii nguo hii ni original hii, kumbe nguo sio original. Ni dhulma hiyo, na ni matamanio katika matamanio ya kupata pesa. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi. Nguo chakula ama chakula unajua kabisa expire date yake kinakaribia kuharibika, umefuta expire date pale, pengine umeandika expire date nyingine, una mashine ya kuandikia, unajua kabisa hiki kitu kinakwenda kuharibika, lakini unataka uwauzie watu hivyo hivyo. Unaingia katika hili kundi la kwamba wewe umeipenda sana athara alhayata dunia, umeathirika, umeapa kipaumbele maisha ya dunia. Wewe ni mfanyabiashara wa vitu vya kupima labda dukani, Unauza groceries, labda vitu vyakula, unauza nini, unauza michele, unauza nini. Unajua kabisa amekuja pale mtoto, kwa kuwa amekuja mtoto hajui namna ya kurudishiwa chenji, ama hajui kwamba hii ni kilo moja ama kilo moja imetimia au haijatimia, unapunguza kwa kuwa ni mtoto. Yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haya utakwenda kuyakuta. Ndiyo maana siku ambayo yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku ambayo mwanadamu atakumbuka kila kitu alichokifanya. Unawadanganya watu, unawaambia vitu hivi safi, nunua kwangu, unafanya utapeli, unamtapeli huyu, chenji mtu kasahau, sio kama umuite uweze kumrudishia chenji yake, hautaki. Unasema kwamba kwa kuwa kajichanganya amekula kwake. Dhulma hii utakwenda yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, utakwenda kukumbuka siku hiyo. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ithibati kwa kila kitu ambacho tunachokifanya. Allah subhanahu wa ta'ala ameishia hapo, akaendelea na aya nyingine ambayo inaelezea sasa masala ya kati yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, Mtume wewe wanakuuliza sana, washirikina wanakuuliza uliza sana kuhusu kwamba kiyama itakuwa lini, kiyama itakuwa saa ngapi, tarehe ngapi? Fima anta min dhikraha, fima anta min dhikraha, wewe huna kamwe ambacho unachokijua kuhusu kiyama. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anamtoa mashaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washirikina wanakuuliza sana kuhusu kiyama, lakini hakuna anayejua exactly time ya siku ya kiyama. Fima anta min dhikraha, wewe huna lolote unalolijua kutokana na hicho kitu anachokuuliza nacho. Ama anasema tafsiri nyingine, fima anta min dhikraha, kwani una lolote wewe unalolijua mpaka uhitaji hiyo siku ya kiyama? Sawa sawa, tafsiri zipo za aina nyingi, kwamba unaweza ukasema kwamba wewe huna lolote ambalo unaolijua kuhusu hicho anachokuuliza, au una nini wewe mpaka uweze kuijua? Wewe unafahamu hiyo siku mpaka uambie? Kwa maana kwamba hii imekuwa ni kama lugha ya kuwarejeshea kwamba wewe nakuuliza kuhusu kiyama, waambie waniulize mimi, sio wewe, kwa sababu wewe hujui exactly time ya kiyama. Ila rabbika muntahaha, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mwisho wake. Kwa maana intiha, muntahaha inatokana na neno intiha, sawa sawa, eh? Ila rabbika muntahaha, mambo haya ya kiyama, mambo haya kuhusu kiyama na yanayofanana na hayo ni mambo ya ujuzi ambayo marejesho yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye mjuzi wake ni Allah tabaraka wa ta'ala. Inama anta mundhiru man yakhshaha, kazi yako kubwa we Mtume, kazi yako kubwa kwa hakika wewe, kazi yako kubwa ni muonyaji tu kwa mwenye kuihofu hiyo siku. We mtu mwambie tu, na ndio maana hata sisi watu hatuwalazimishi. Hata wewe utakiwi kumlazimisha mtu aamini na akikubali unachokitaka wewe. Si inaeleweka eh? Yaani hata wewe si jukumu lako kumlazimisha mtu akubali na kuamini unachokitaka wewe. Kwa hiyo innama anta mundhiru man yakhshaha, hakika wewe linalokuhusu katika habari zake hii siku ya Kiyama, wewe ni kumuonya mtu ambaye anaiogopa hiyo kiyama. Mueleze bwana, kuna kusimama mbele ya haki, kuna siku ya kiyama, tutakuja kuyaona haya yote tunayoyafanya. Ndugu yangu tuswali, ndugu yangu bwana tufanye ibada. Hebu acha upumbavu na wewe. Alafu yule anajifanya ustazati, anajifanya madrasa. Sasa ndo Allah anasema innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe kazi yako ni kumlingania mtu ambaye anayeiogopa, mwenye hofu na hiyo siku. Mtu ambaye hana hofu achana naye. Sijui naeleweka vizuri eh? Lasta alaihi, wewe kazi yako si kuwavutavuta watu, kuwapiga, kuwalazimisha. Hapana. Wewe mtu mpe dawa, mueleze kwa utaratibu na kwa busara kama tulivyosoma jana ama katika kipindi cha nyuma kilichopita hapo. Mueleze kwamba bwana, mimi ninakulingania katika haki ndugu yangu, Usisikilize music na kulingania katika haki ndugu yangu. Swali swala tano ndugu yangu, jistiri, jibadilishe hivi unavyoishi. We ni mwanamke wa Kiislamu, utakuja kufa na utafufuliwa. Akileta jeuri, rudi katika hii aya, innama anta mundhiru man yakhsha. Kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa akimletea sana jeuri Makuraishi, ndio maana Allah akazileta. Walikuwa akiuliza sana, akikejeli kitu. Mtume sallam akiwaeleza kuhusu Allah na siku ya Kiyama, wanauliza maswali mengi sana. Yasalunaka anis saati ayyana mursaha. Allah akamwambia, calm down my prophet, kaa chini, usijali kuhusu haya wanaoyazungumza. Sijui naeleweka vizuri eh? Afwan. Kuhusu haya wanaoyazungumza usijali. Fima anta min dhikra, hauna unaolifahamu wewe, kazi yako ila rabbi. Haya yote haya wanaoyauliza jukumu lake ni Allah, marejeo yake haya anayejua zaidi ni Allah, Allah mjuzi. Kwa hiyo mtu hata kama wewe ukiwa unafanya dawa, mtu akakuletea jeuri, akakuletea kibri, akakuletea maneno ya dharau, we mwambie tu ila rabbika muntahaha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua zaidi katika hili. Mtu akakuuliza, we Mungu ulishawahi kumuona? We unaniambia adhabu ya kaburi, ulishawahi kuingia kaburini na ukarudi ukaniambia ukanithibitishia? We mwambie tu ila rabbika muntahaha. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayejua zaidi kuhusu elimu ya hili jambo. Haya yote haya yapo chini ya milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia sasa, anamwambia Mtume sallam ana kuhusu hao watu wanaokanusha na kuuliza maswali sana, ni kwamba kaannahum, kwa hakika wao, kana kwamba wao, yauma yarawnaha, siku ambayo watakapoiona hiyo siku ya kiyama, hiyo time ya kiyama kusimama, hiyo saa ya kiyama, anasema lam yalbathu illa ashiyatan, watakuwa kana kwamba hawakukaa hapa duniani isipokuwa jioni moja tu au mchana wake. Sio naeleweka vizuri eh? Ama kutoka katika yale makaburi yao, siku ambayo watakayoiona hiyo kiyama, katika yale makaburi karne na karne watakazokaa, ni kana kwamba yani wamekaa kwa dakika kadhaa tu. Lam yalbathu illa ashiyatan, hawatokuwa wamekaa isipokuwa kwa jioni moja au dhuhaha au mchana wake. Yani watajihisi kwamba mbona imekuja haraka sana hivi, ingawa pengine katika makaburi wamekaa miaka 100, miaka 200, miaka 300. Kwa hiyo wanakuwa ni siku ya mughafala na kushangaa sana, ni nini hiki ambacho kinachopiga kelele kiasi kama hichi. Kwa hiyo twende katika kipengele kingine ambacho nafikiri kwanza hapo nimeeleweka sawa sawa eh? Kabla sija move on, kama kuna mtu ana swali kabla hatujaendelea, naomba aulize katika haya ambayo tumeyasoma hapa ya tafsiri. Ukimya pia unaonyesha kwamba inaonyesha kwamba tumefahamiana na tumeelewana. Kwa hiyo tuende katika maani alkalimati. Twende katika maani ya alkalimati. Tayib, katika maani ya alkalimati, kwanza kabla ya maani ya alkalimati kuna hiki kipengele maudhuul ayati. Maudhuul ayati, aya hizi zaidi zinazungumzia nini? Cha kwanza ni ithbatul ba'thi ba'da almaut, kuthibitishwa kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa. Waljazau walhisabi, na malipo pamoja na kuhesabiwa matendo tuliyoyafanya. Kuhesabiwa pasio kuhesabiwa watu, Allah anajua idadi ya watu, lakini kuonyeshwa matendo tuliyoyafanya alafu na kulipwa yale matendo. Bayani istinsharullah bayan istithar, naona vibaya au ni ndio yenyewe bayan istithar billahi ta'ala Uthibitisho wa kwa maana kwamba bayani istithari Allahi ta'ala biilmi saa. Sawa eh? Hii ni kwamba kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana ujuzi zaidi wa elimu za masala ya saa ama qiyama. Ya, kwa hiyo hizo ndio maudhu'ul ayat, kwa maana aya hizi zaidi zinazungumzia hayo masail. Tayib, alkalimatu maanaha, maani alkalimati. Sasa tunarudi neno maana yake, alkalimatu maanaha, neno na maana yake. Banaha, neno banaha maana yake, neno banaha maana yake shayyaduha aliya. Banaha maana yake ni kwamba shayyaduha aliya, kwa maana kwamba imewekwa madhubuti tena juu. Sawa sawa eh? Rafaa samkaha, rafaa banaiha, sawa eh? Kuinua yale majengo yake, kwa maana hapa majengo ni ile sehemu ambazo zinashikilia ama zile mbingu zenyewe kiufupi, jinsi ambavyo zilivyokuwa. Rafaa banaiha, kuinua yale majengo yake, sawa eh? Kimsingi mbingu hizi zina Allah subhanahu wa ta'ala, yeye mwenyewe ndo anajua siri zake. Kwa hiyo rafaa banaiha, kuinua majengo yake ama ule ujenzi wake. Fasawaha, tafsiri yake anasema jaalaha mustawiyatan muhakkama, ni kwamba kuifanya iwe mustawiyatan ya sawasawa, muhkamatan na imara, sawa eh? Kwa maana imestawi, imekaa sawasawa tena madhubuti ama imara. Wa aghtasha lailaha wa akhraja dhuhaha, wa aghtasha lailaha wa akhraja dhuhaha, anasema tafsiri yake azlama lailaha, kwa maana ameutia giza usiku wake, sawa eh? Wa akhraja dhuhaha, anasema adhhara dhuiha wa nuriha, kwa maana kule kudhihirika mwanga wake na ile nuru yake. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, tafsiri yake anasema basatiha wa mahdaha lilinsani, sawa eh? Kwa maana kwamba akaitandaza. Basatiha ni kuifanya kitu kiwe kimetandaza, kiwe bast, kwa maana kukitandaza. Wa mahdiha lilinsani, na ile hali ya kuifanya kuitengeneza ile ardhi iwe sawa sawa kwa ajili ya manufaa ya mwanadamu. Waljibala arsaha, tafsiri yake anasema athbataha fi makaniha, sawa sawa kwa maana kwamba ameithibitisha ama ameifanya ishikilie. Waljibala arsaha, kwa maana kwamba kuifanya ile milima iweze kushikilia katika zile sehemu za ardhi. Tayib, bado tunaendelea hapa. Okay. Haya, sehemu nyingine anasema what? Oh, my computer got stuck. Anasema at-tammatul kubra. Anasema at-tammatul kubra. Maana ya at-tammatul kubra anasema ismu min asma'i yaumil qiyama. Haya ni majina miongoni ama ni jina miongoni mwa majina siku ya Kiyama. Ni majina katika majina ya siku ya Kiyama. Waburrizatil jahimu liman yara. Tafsiri yake anasema adhharat aljahimu liman yaraha, sawa eh? Kwa maana kwamba kudhihirika kwa ule moto kwa kila mtu ambaye atakayekuwa anauona, kwa yule ambaye, kwa hiyo kudhihirishwa ule moto, kuwekwa wazi ule moto, hii ni kwamba kumtisha kafiri aone kwamba leo sio siku ya mchezo. Sio inaeleweka vizuri eh? Ehe. Ayyana mursaha anasema mata wuquiha wa qiyamiha, sawa sawa eh? Itatokea lini, kwa maana wakati gani itatokea na muda gani kitasimama hicho kiyama. Ila rabbika muntahaha, tafsiri yake anasema ila rabbika muntahi ilmuha ama ilmiha, ni kwa Mola wako mlezi ndiyo mwisho wa elimu yake. Ndio maana nikasema pale kwamba Allah ndiye mjuzi zaidi wa hilo. Ashiyatan, neno ashiyatan nasema akhirin nahari, kwa maana kwamba ni ule mwisho wa siku, sawa eh? Ashiyatan au dhuhaha, ndio maana nikasema kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au dhuhaha, sawa eh? Kwa maana mwisho wa usiku ama mchana. Kwa hiyo akhiri nahari ni ule mwisho wa usiku. Kwa hiyo ashi dhuhaha anasema awwalun nahar. Dhuhaha tafsiri yake ni anasema mwanzo wa siku. Ai maana yake annahum, wao washirikina, dhanu annahum lam yalbathu fi dunya, watadhania ya kwamba walikuwa lam yalbathu fi dunya illa ashiyatan, kwamba hawakukaa katika hii dunia ama hawakuwepo katika hii dunia, katika huu ulimwengu isipokuwa kwa ashia moja ama dhuha moja. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri ya hayo maelezo. Hiyo ndiyo tafsiri ya hayo maelezo. Kwa hiyo inshallah, naomba sasa twende katika maani yal kalimati kwa haraka haraka, ili tuingie darasani sehemu nyingine insha Allahu taala. Allah katika fawaidu wa ahkamiha, katika hii faida na hukumu mbalimbali zilizopatikana katika somo hili tulilojifunza, tunapata faida gani? Anasema faida ya kwanza, sawa qudratullahi taala, I mean qudratullahi taala adhimun, uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa sana, adhimatun, ni mkubwa sana. Fahuwa alladhi, yeye ni yule ambaye khalaqa samai wa rafa'a banaiha, ni ambaye ameumba mbingu, wa rafa'a banaiha, na akainua yale mijengo yake ama muundo wake tunasema. Waja'alaha mustawiyatan la tafawutun fiha, waja'alaha, na akaifanya hiyo mbingu sawa sawa, mustawiyatan, akaifanya kuwa ni sawa sawa, la tafawutun fiha, hakuna utofauti katika hiyo mbingu, hakuna utofauti wowote unaopatikana katika hiyo mbingu, wala shuququn, sawa sawa, wala nyufa. Shuququn ni nyufa. Kwa hiyo hakuna utofauti wowote wala hakuna ufa wowote katika hiyo mbingu. Wajaala lailaha mudhliman wa nahariha mudhian, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyefanya usiku katika hiyo mbingu, wa nahariha, sawa sawa, kwa maana wajaala lailaha mudhliman, na yeye ndiye Allah ambaye ameufanya usiku kuwa ni giza katika hiyo mbingu, wa nahariha, na mchana, mudhian, kuwa ni mwanga, sawa sawa, Kwa maana yake kuwa angavu. Mchana unajua kwamba ni kweupe, lakini usiku unajua ni kweusi. Kwa hiyo hii yote ni Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya kwenye hiyo mbingu. Thumma basata al-ardh, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya ardhi kuwa ni tandiko. Baada khalqi samai, baada ya kuiumba mbingu, waja'alaha mahdan, na Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya hii ardhi kuwa ni tandiko.
Wasakanan libanil bashar, na ni makazi ya watu. Leo watu huwezi ukamkuta mtu amejenga angani, mtu atajenga ardhini. Wa akhraja minha, na akatoa kutoka katika hiyo ardhi, maaha, maji, wa mar'aha, na maji na mimea. Sawa sawa, eh? Ehe, kwa maana kwamba akatoa maji na malisho tunasema. Sawa, eh? Maaha, akatoa maji yanayotokana na ardhi, wa mar'aha, na malisho yanayotoka katika ardhi. Wa arsal jibalu, Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka milima, wa thabbataha fil ardhi, na akaithibitisha akaiweka imara katika ardhi. Wa man faala dhalika, aliyefanya haya yote, wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni Allah, qadirun ala ba'thi linsani, mwenye uwezo wa kumfufua mwanadamu. Idh huwa ahwan khalqan minhuma, ambaye mwanadamu huyu ni mdogo. Ahwan ni kitu kidogo, khalqan minhuma ni mdogo kuliko mbingu na ardhi. Tayib. Namba mbili, faida yake nyingine nasema idha jaat at-tammatul kubra, pindi itakapokuja maafa makubwa, kwa maana mshtuko mkubwa. Tammatul kubra huku tumeona tafsiri yake, tumesema kwamba ismu min asma'i, kwa maana kwamba tunaweza tukasema siku ya kiyama, sawa eh? Kwa sababu huku ametuambia ismu min asma'il qiyama, yaum al-qiyama. Kwa hiyo itakavyokuja hiyo siku ya tammatul kubra, siku ya mtetemeko ama maafa makubwa ama siku ya kiyama, sawa. Na hapa mashallah wametuendelezea hapa mashallah. Wa hiya alqiyama, ambayo ndio siku ya kiyama, haithu tatgha ala kulli shay'in luhuliha, ambapo kila mwanadamu sawa sawa, ama ambapo kila kitu kitakuwa ni chenye kutisha. Wa hiya alqiyama, na hiyo ni siku ya kiyama, haithu tatgha ala kulli shay'in luhuliha, sawa sawa, eh? Ambayo ni kiyama, wakati ambao utisho wake utapita kwenye kila kitu, kwa maana kwenye kila kitu kitakuwa kinatetemeka hiyo siku. Hiyo ndiyo tafsiri rahisi. Unajua, niwape siri moja, ukitaka kukitafsiri vizuri Kiarabu usitafsiri neno hadi neno. Unajua hapa mimi kama inanifanya na staki kwa sababu natafsiri neno kwa neno. Kiarabu hakitaki utafsiri neno kwa neno. Sawa eh? Mfano tu katika Kiingereza unaweza ukasema kwamba labda I got a lot of things, sawa eh? Au I got busy today. Neno got kwa maana kwamba ni past tense ya get, sawa eh? Kwamba tafsiri yake ya kawaida kwamba nimekuwa busy sana leo. Ila ukitaka kutafsiri neno kwa neno, I got busy today, kwamba nimepata ubize leo, haiji tafsiri yake kwamba nimepata ubize leo, ila nilikuwa busy leo, I got so busy today, nimepata mambo mengi sana ya kunishughulisha leo. Manake kwa hiyo Kiarabu pia using'ang'anie sana kutaka kujua neno mpaka neno, itakuchanganya. Kwa hiyo wahia alqiyamati haithu tatgha ala kulli shay'in luhuliha, ni siku ya kiyama ambapo kila kitu kitakuwa ama kile kitisho chake kitakuwa kinapita katika kila kitu. Indaha, siku hiyo ama wakati huo, yatadhakkaru linsan a'malu, siku hiyo atakuwa mwanadamu anakumbuka matendo yake, kwa maana kwamba yale mambo yake aliyoyafanya, matendo yake, wasa'yuhu fi dunya, na zile jitihada zake, juhudi zake katika dunia. Wewe juhudi zako uliziweka katika dini ama nini? Sawa. Haithu la yanfa'u nadamu wala yafidu tahassur, siku ambayo ama muda ambao majuto wala kule kujing'atang'ata meno hakutoweza kumsaidia. Ndio maana ndugu zangu, unajua sisi, ngoja tuwape siri moja tu. Sisi sio kama tuna pesa sana, naamini hata ninyi pia mpo hivyo. Sisi sio kama mnatulipa vile kiasi kwamba muda, thamani ya muda tunaotumia ikawa inaendana na thamani ya pesa mnayotupatia. Haipo, wallahi haipo. Mimi naweza nikawaambia wallahi, sisi tunafanya kazi kwa masaa, na mimi naamini nyinyi mnajua, mna watu ambao wapo nje, nchi ambazo kidogo developing ama developed, nchi ambazo kidogo mashallah zimeendelea, mara nyingi huwa wanafanya kwa masaa.
Hii inaeleweka vizuri eh? Yaani haufanyi kazi tu masaa 4 upo darasani matatu, ujue ukifanya masaa 4 matatu ujue hela yake ndefu. Sawa sawa. Kwa hiyo thamani ya pesa mnayotupatia na thamani ya muda na wakati tunaospendi kwenu ni mdogo, haufanani kabisa. Muda ni mwingi kuliko thamani ya pesa ama kile mnachokitoa. Sasa sisi tunaijua hii siku, tuna sio kwamba tunaijua tuna elimu nayo, hapana, isipokuwa tunatafakari hii siku. Siku ambayo yatadhakaru linsan, atakumbuka mwanadamu a'maluhu, yale yote aliyoyafanya, wasayuhu, na muda mwingi aliyoutumia katika dunia. Sawa sawa eh? Juhudi alizozifanya katika dunia, haithu la yanfa'u, baada ya kukumbuka kule kote, muda huo atakuwa ameshachelewa sana, haitomsaidia kule kujuta, ya laitani, Mola wangu mimi nirudishe, sadaqakum minas salihin, sadaqakum minas salihin, nirudishe mimi niende nikatoe japo sadaka, niwe miongoni mwa watu bora, ya Rabbi nijalie mimi nitafanya. Unajua hata kishule shule nafikiri umeona ili naweza nikawatolea mfano kishule shule pia shule shule umeona labda mwalimu amesema kwamba nakuja kukagua madaftari, sawa? Nakuja kukagua labda madaftari ya mathematics. Kila mmoja akishe ameandaa madaftari yake na amefanya zoezi vizuri. Wewe ambaye hujafanya zoezi vizuri, mmepanga msururu pale, anakuja wa kwanza, anapigwa bakora, unaona kabisa machungu anayoyapata jinsi anavolia, anapiga kelele, anaambiwa ukifuta, ukishika nimefuta, anapigwa bakora 7 8. Hebu niambie jinsi unavyotetemeka. Nafikiri wote wengi wetu tumepitia shule ambazo zina chapa chapa. Hebu niambie moment ambayo unakuwa unaifeel ni very sad. Unakuwa unajutia. Lakini sasa majuto yako yale hayakusaidii kwamba uweze kuepukana na ile siku. Uweze kukimbia, uweze kufanya lolote, upo chini ya sheria. Na ndo kwa Allah itakuwa zaidi ya hivyo kwamba kadiri mtu anavyokuwa anajutia anajiongezea maumivu tu. Na siku hiyo hakuna msamaha mtu kusamehewa. Siku hiyo hakuna mtu sijui kusema kwamba yewe Allah naomba nifanye mema pengine uniongezee sehemu ya thawabu zangu. Yani hapo dirisha la kitabu chako cha matendo mema limefungwa. Kwa hiyo manake hii siku tuikumbuke sana, tuangalie yas'a was'a wasa'ya, kwa maana zile sa'ya jinsi tunavyospendi muda mwingi duniani, tutakuja kujutia sisi, tutakuja kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muda mwingi unaotumia kuliko akhira yako utakuja kujutia. Wewe jiulize tu kwa siku, wewe unatumia muda mwingi kwenye dunia ama akhira? Kwa hiyo muda mwingi unaotumia katika biashara, wewe unakomaa tu na biashara, upate hata muda wa kuswali. Yaani wewe biashara na wewe ukiacha hata dakika mbili unaogopa wateja watakimbia, ndio utakuja kukumbuka, utakuja kukumbuka. Tujitahidi sana. Wewe upo nyumbani, kazi yako wewe kumpikia tu mume wako, wewe upo bize tu kukata vitunguu, umekata nyanya, umetoka huku, umeingia kule. Na sheitani alivyokuwa mjinga, ni kiumbe ambaye hawezi kukuacha salama, atakutengenezea mazingira mpaka yani uwe bize vibaya mno. Mfano leo mwanamke yupo ndani ya nyumba yake. Mwanamke huyo asubuhi labda na mtoto mdogo, mfano sasa. Na hapa kidogo ukhti zangu wenye watoto wadogo na mnatakiwa mulizingatie. Ana mtoto mdogo, mtoto mdogo mara nyingi huwa anabadilisha timetable za kulala. Anaweza akalala usiku akaja kuamka asubuhi saa 1. Kwa hiyo wewe kama mama utatakiwa ufue nguo za mtoto, utatakiwa uoshe vyombo pale. Mfano nazungumzia familia ya baba na mama tu peke yake. Baba anatoka asubuhi anaingia kazini, mama wewe ndio mama wa nyumbani pale, si ndio bana? Unaingia asubuhi, mtoto anaamka labda kawaida yake, kwa sababu mtoto, ratiba ya mtoto mara nyingi huwa unpredictable. Anaweza akalala siku akaja kuamka saa 1 asubuhi, muda mwingine anaamka saa 12. Kwa hiyo unataka ucheze na timetable yake ili wewe ukianza kazi zako sawa, asiwe anakusumbua. Kwa hiyo utatakiwa uende ukafue nguo haraka haraka pale asubuhi. Ukishamaliza hapo, ameamka, utatakiwa umnyonyeshe, umuogeshe, kajisaidia, umsafishe na nini. Umefika muda wa swala, upo bize tu na kuosha vyombo, bado hujaosha vyombo, bado hujapika, bado hujafanya nini, bado hujafanya nini. Unafika muda wa swala saa 7, unafika muda wa darasani saa 7, wewe bado upo bize tu kweli kweli. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa yanakwenda kwa mfumo huo, yanakwenda mfumo huo mpaka mwisho wa siku umekuja umekufa, unakuja kuanza kujutia, da, subhanallah, kumbe mimi ningekuwa nasoma dini, Kumbe mimi ningekuwa nafanya hivi, kumbe mimi ningekuwa na swali, mimi ningekuja kunisaidia. Leo namuona rafiki yako ambaye ulikuwa naye pamoja, alikuwa akishikamana na dini, unamuona kwamba yeye anaambiwa aende peponi, wewe unaenda motoni. Unafikiri an-nadam la yanfa'u an-nadam wala yafidu at-tahassur, yani hakutomsaidia kule kujuta kwake, hivi Allah, da, mimi nisamee, sina kunitetea, sina nini, wala yafidu tahassur, wala kule kujing'ata meno au kulia kumwaga machozi hakutomsaidia chochote. Sawa sawa. Kwa hiyo tuikumbuke siku ambayo itakuwa ni ya majuto, siku ambayo ni ya hasara kwa kila mwenye kuipa kipaumbele dunia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sana sana atujalie tuweze kuepukana na kuikumbatia dunia. Namba tatu, baada majiu tamati, tamat, baada ya kuja sasa hii siku ya kiyama ambayo ndio siku ya hasara kubwa. Atamatu, wewe usitake tafsiri yake, wewe tafsiri kama kiyama kama walivyokuonyesha kule. Kwa baada ya kuja sasa hii siku ya kiyama, anasema wapi? Baada mbasioni. Okay, namba tatu. Baada majiu atamatu, baada sasa ya kuja hii siku ya kiyama ama siku hii ya majanga, tati almalaikatu. Faida nyingine tunayoipata hapa kwamba malaika watakuja binarin yajurunaha, sawa sawa, watakuwa wamekuja na moto wakiwa wanauburuta, wanauvuta. Nikisema kuburuta mnaelewa. Yajurunaha kwa maana wanauvuta ule moto, sawa sawa, Yajurunaha fatabarraz watudhhiru likulli ahadin, sawa sawa, Ule moto utakuwa ni wenye kuonekana na utadhihiri, sawa sawa, Mpaka sawa, hatta yarauha ayanan, mpaka watu waovu wauone kwa macho ya karibu kabisa. Yani leo wewe ushajijua una kesi, sawa sawa, Ushajijua kabisa una kesi. Sasa wanaletwa maafande pale, wanakuja wanamuua mtu mbele yako, yani wanaonyesha adhabu ambazo utakazo kwenda kuzipata kule kwa ajili ya kukupa hofu zaidi. Sasa ndo malaika siku ya kiyama watakuwa na moto wanauburuza, fatabarraz watadhhar likulli ahadin hatta yarauha ayanan, utadhihirika kwa kila mmoja, utakuwa wazi kwa kila mmoja aweze kuuona huo moto. Sasa hapo maana yake faman kana qad tagha, yule ambaye ameishi kwa kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, minhum watamarad wa qad alhayati dunya ala amri dinihi, sawa sawa, Yule ambaye ameishi kwa kuvuka mipaka ya Allah, kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, sawa sawa, Na wakayatanguliza ama akayatanguliza maisha ya kidunia ala amri dinihi, kuliko dini yake, sawa sawa, Sawa sawa jamani, Wa akhrahu wa ukhrahu, kuliko dini na akhira yake, sawa sawa, Fa inna masiruhu ila aljahim, basi mtu wa aina kama hii, kama huyu, mafikio yake ni motoni. Ndio maana tunawaambia jamani, someni, tusome dini. Tukisoma dini sisi tutakuwa na uwezo wa kuswali. Tukisoma dini sisi tutakuwa na uwezo wa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, hofu yetu kwa Allah itaongezeka. Sasa wewe ulishasoma alifataten an, ulishasoma alifu zako B T F J miaka 20 30 iliyopita, sasa hivi huna ratiba kabisa za kusoma. Sasa hali kama hii itakuwa ni hali mbaya sana. Kwa hiyo mtu ambaye ameipa dunia kipaumbele kuliko amri dini, kuliko dini yake na akhira yake, huyu mafikio yake moja kwa moja ni motoni. Jamani wanawake, someni, share linki ndugu yangu. Unaona kama Abu Mahir atapata faida, share linki ndugu yangu, basi watumie na wengine wapate faida. Ndio kuipa yenyewe dunia mgongo huko, manake una share, yani wewe mindset yako umeiseti katika kheri. Nisitumie muda mwingi kuelezea. Namba 4 anasema man khafa alqiyama, atakayeogopa qiyama baina yadillahi azza wa jalla, yeyote atakayeogopa kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, afwan, yeyote atakayeogopa qiyamu baina yaday Allahi azza wa jalla, atakayeogopa kusimama mbele ya Allah, wanaha nafsahu, na akaikataza nafsi yake, an hawaha, kutokana na matamanio ya nafsi yake, Waraddaha ila taati rabbih, na akaishikilia kuirudisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal jannata hiya munqilabahu wa masirahu wa marji'ahu, hakika ya pepo huyo ndiyo itakuwa mwisho wake na marejeo yake, kwa maana kwamba makazi yake yatakuwa ni peponi. Namba tano anasema okay, hapa namba tano iko wapi? Maradda al ilmu saat ila Allah ta'ala, elimu kuhusu suala la kiyama hii ila Allah ta'ala ameachiwa Allah subhanahu wa ta'ala, walam yatla alayhi ahadan, na wala haikuteremshwa kwa mtu yoyote kwamba mtu fulani anajua kuhusu kiyama. Fa huwa alladhi ya'lamu waqtiha, yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala anajua wakati wake, isipokuwa kuna hadithi ambayo imeonyesha kwamba kiyama kitakuwa siku ya Ijumaa, sawa eh? Siku ya Aljumaa, lakini basically haijaonyeshwa time kwamba itakuwa saa fulani, itakuwa dakika fulani, isipokuwa zimeonyeshwa zile alama za kiyama. Nafikiri tumezisoma pia katika hadithi ya Arbauna An-Nawawi. Namba sita anasema ba'atha Allahu Muhammadan nabiy sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam liyundhira an-nas wa yuhdhiruhum min ba'si llahi wa iqabi. Allah subhanahu wa ta'ala amemteremsha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwaonya watu kutokana na kuwaonya watu na kuwatahadharisha, kuwaogopesha watu kutokana na ubaya wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Namba saba anasema yastaksiru an-nas idha qamu min quburihim. Sawa sawa eh? Namba saba hiyo eh? Watu wanafikiri ya kwamba watafikiri ya kwamba idha qam yastaksiru an-nas, watu watadhani ama watafikiri, watakuja na kumbukumbu, idha qamu min quburihim ila al-mahshar, watakapoamka kutoka katika makaburi yao kwa ajili ya kufufuliwa, si ndio eh? Muddatul hayati dunya fi fayarawnaha ka akhir fitrati nahar, ule muda wa maisha yao ya duniani walioishi ni kana kwamba wameishi nusu ya mchana, yani sehemu ndogo sana ya mchana, ya usiku, sorry, sawa sawa eh? Amini nahar, fitrati nahar, sehemu ndogo sana ya usiku ya usiku ya sawa sawa eh? And ka akhir fitrati au awal fitrati nahar, au ni sehemu ya mwanzo ya usiku, sawa sawa, au mwanzo wa siku. Nahari nafikiri ni mchana eh? Si ndio eh? Afwan, nahari ni mchana bwana, yananichanganya kidogo haya maneno. Kwa hiyo siku ya kiyama mwanadamu yastaksiru nnas, watu watakuja na fikra, watadhani idha qamu min quburihim, pale watakapoamka kutoka katika makaburi yao, ila almahshari, kwenda katika sehemu ya viwanja vile vya kuhesabiwa, kwa maana mahshari sehemu ile ya kusomewa hukumu na kadhalika, si ndio eh? Muddatul hayati dunia, muda walioishi maisha ya dunia, fayaraunaha ka akhiri fitrati nahar, sawa sawa eh? Wataona kana kwamba yani wameishi sehemu chache sana ya usiku, au awal fitrati nahar, au sehemu mwanzoni kidogo, mwanzoni mwanzoni tu, yani ndo wameanza kuonja onja usiku, sawa eh? Kwa hiyo watakuwa wanahisi kwamba tumeishi muda mchache sana, inakuwaje, mbona muda tumekaa kidogo tu? Pengine wamekaa miaka 10, 30, 100, 200, milioni hivyo. Namba 8 anasema akhfa Allahu subhanahu wa ta'ala waqt qiyam as-saa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akhfa Allahu subhanahu akhfa na akhfi ikhfi akhfi akhfa Allahu subhanahu wa ta'ala. Najaribu kuweza kuiweka hii lugha ya Kiarabu iweze kuweka vizuri, unajua haijaweka irabu. Akhfa Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ameuficha wakati qiyamu saa, wakati sahihi wa kiyama, ala alibadi, kwa waja. Wastathara Allahu biilmiha, na Allah subhanahu wa ta'ala amejiwekea ujuzi huo yeye mwenyewe, lianna almaslihat fi ikhfaiha anhum, sawa sawa eh? Kwa sababu wakiona ni mwisho wa siku au mwanzo wa siku. No. Okay.
Akhfa Allahu subhanahu wa ta'ala waqti qiyamati saa ala ibadi, Allah subhanahu wa ta'ala ameuficha wakati wa kiyama kwa waja. Wastathara lahu biilmiha, na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake amejiwekea elimu hiyo, kwa maana yeye peke yake ndio anaijua. Lianna almaslihat, kwa sababu kuficha huko kuna maslahi fi ikhfaiha anhum, kwa maana kwamba kuna maslahi katika kuficha kwake. Mfano leo tungekuwa tunajua kwamba kiyama itasimama tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2026. Manake hapa dada Fatma angekuwa analia, jamani mimi ndo nakufa. Reima angekuwa ndo anasema kwamba mimi siwezi kujenga nyumba, hasa nikijenga nyumba namjengea nani? Sijui nani, na kati kiyama ndo hiko hapo. Natalia jamani. Kwa hiyo kuficha kiyama kuna maslahi. Kwanza imetuondolea hofu, lakini pia imetuongezea hofu zaidi. Imetuondolea hofu kwa namna gani? Kwa maana kwamba tungekuwa tunajua mimi nakufa mimi. Nakufa. Lakini haujui muda wako wewe wa kufa. Wewe umeamka asubuhi. Lakini pia ile hofu ya kumwogopa Allah imeongezeka zaidi. Why? Kwa sababu hujui muda gani unaondoka. Unatoka kwenda kazini hujiamini kwamba Mungu wangu mimi nikifika salama nashukuru Mungu. Si ndio? Kwa hiyo hata ile hofu ya Allah inakuwa inazidi. Kwa hiyo kuna maslahi makubwa sana. Namba 9 anasema min al-adabi al-islamiyya, miongoni mwa adabu zile za Kiislamu, adabu suali amma la yasafihi maslaha. Miongoni mwa adabu njema za Kiislamu ni kuachana kuuliza na mambo ambayo yani hayana manufaa. Mfano leo kuna watu wajinga sana. Unakuta anauliza hivi mimi kweli yani nikisha, anatengeneza picha sasa hapo. Mimi nimekufa. Nimeenda nimefukiwa. Nimebaki mifupa kabisa sijulikani. Hivi mimi nitafufuliwa yani inawezekana vipi yani? Hebu niambie. Au mtu umekufa alafu naambiwa kwamba wewe ushafukiwa pale kaburini yenu imelala sehemu kidogo. Unaambiwa kwamba eti malaika watakuja wanakuuliza pale, wanakunyanyua, alafu kaburi linakuwa pana. Linakuwaje? Mbona tukienda kuchimba tunakuta vile vile? Kwa hiyo anasema minal adabi lislamia, miongoni mwa adabu nzuri za Kiislamu, adamu suali amma laisa fihi masliha, ni kuacha kuuliza vitu ambavyo ni vya kipuuzi, havina misingi. Uliza vitu ambavyo vya msingi. Wewe ushaambiwa na Allah kwamba kuna adhabu ya kaburi, kuna kufa, kuna kufufuliwa. Haya, mtu anakwambia kwamba hasa mimi nimelala kaburini, yani kwamba ndo nitanyanyuliwa nipelekwe kwenye kiwanja cha kuhesabiwa au inakuwaje? Mbona uongo? Kwa akili ya kawaida unaweza ukaona uongo, lakini sasa ngoja ufe utakuja kuona. Kwa hiyo jamani, hayo ndiyo ambayo yalikuwa katika yale ambayo tumejifunza leo. Inshallah, kama hujaelewa kutokana na muda, we rudisha video hii unaoisikiliza, irudishe nyuma, inshallah utaelewa. Naomba nitoe maswali kwa wanafunzi ambao mnanifuatilia kupitia mtandao wa WhatsApp. Swali anasema tadabbar al-ayati sabiqa, hebu zifikirie hizo, zitafakari hizo aya zilizopita. Thumma bayyin, kisha bainisha. Hasa hapa swali jamani, naomba mnisikilize vizuri. Kisha bainisha, sawa. Kaifa radda Allahu ta'ala ala munkari al-ba'thi ba'da al-maut, ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyoelezea ule ama alivyoainisha ama alivyorudisha majibu ala munkari ba'da al-ba'thi ba'da al-maut, kuhusu swala la kufufuliwa baada ya kufa. Zitafakari hizo aya za juu vizuri, halafu elezea, bainisha, weka wazi ni namna gani Allah amezungumzia kuhusu kiyama ama kuhusu kufufuliwa. Kama mjaelewa mtasikiza kwenye YouTube sababu time is over and natakiwa niende kwa wanafunzi wa thani mutawa ibtidaia kwa sababu na wenyewe pia wananisubiri. Kompyuta yangu naona inaumwa mafua hii. Jamani wanafunzi, changieni basi ninunue kompyuta nyingine na watania. Tayib, alafu anasema Zoezi lingine, dhaa alkalimati. Sasa hapa tutakwenda kuunganisha na zoezi lile la jana nililolitoa. Hujalisikiliza vizuri, nenda kasikiliza video niliyo irekodi katika somo lililopita la jana. Anasema dhaa alkalimati tali fi jumali munasiba, weka maneno haya yanayofuata katika sentensi zenye kuleta maana. Aghtasha ashiyatan arsa, kwa maana kwamba tengeneza haya maneno yote yaunganishe yalete maana, sawa eh? Alafu ya pili anasema mal hikmat man, anasema kuna hikma gani kwa yule, yaani kuna hikma gani min, sawa eh? Mal hikmat min, kuna hikma gani katika hii sehemu irsaul jibali, katika kuyasimamisha milima, kuna hikma gani unatakiwa uweze kuelezea. Ikhrajul ma'u wal mar'a min al ardhi, kutoa maji na malisho yale kutoka ardhini. Na ya tatu, qala Allahu ta'ala yauma yatadhakaru al-insanu ma sa'a, kuna hikma gani katika hivi vitu vyote? Inshallah, hebu naomba jaribuni kuandika kwa Kiarabu nione. Naomba mpitie vizuri, kwa sababu mkiandika kwa Kiarabu nitajua kwamba mmeelewa, mashallah. Alafu imla aljadwali tali, hebu kamilisha jadwali linalofuata hili. A'malu yafriju biha al-insanu yawm al-qiyama, a'malu yandamu al-insanu alaiha yawm al-qiyama. Kwa hiyo andika katika hili jedwali, na huko pia katika nyinyi kujibu mtachora jedwali pia hivi. Andika sawa, matendo ambayo yafrahu biha al-insanu yawm al-qiyama, sawa, matendo ambayo mwanadamu atayafurahia sana siku ya Kiyama. Matendo gani? Sasa hapa naomba mtumie Google, naomba mtumie Google, na hii ni group discussion. Nitahitaji siku ya Ijumaa biaunillahi subhanahu, no, siku ya Alhamis, sababu Ijumaa itakuwa ni ile somo, siku ya Alhamis. Kazi mnayo. Yaani hapa siwaache hata nukta moja, na kama mtu hajajibu nitagomba kweli kweli. Kwa hiyo anasema elezee ama nini, hebu taja, sio uelezee, taja matendo ambayo mwanadamu yatakuwa yanamnufaisha ama atayafurahia mwanadamu, yafrahu biha al-insan, yani atayafurahia akiyaona. Kwa hiyo hapa unachofanya njia rahisi tu, tumia Google, sawa? Ama nyinyi mna Google Translator zile, tumia Google Translator, andika kwa Kiswahili, itakuja kwa Kiarabu. Kwa hiyo utaandika tu hapa matendo ambayo mwanadamu atayafurahia. Unaandika labda pale mfano labda kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, na hapa majibu sasa da, kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, kuingia peponi, kuonana na Allah au kumuona Allah, sawa eh? Jambo lingine ni nini? Kuhurumiwa na Allah. Kwa hiyo yote haya, kwa sababu mtu wa peponi atapata haya mambo. Alafu andika mambo ambayo mwanadamu atayajutia siku ya Kiyama, kwa kama vile kuletwa moto mbele yake na mengineyo, mtatumia akili yenu. Kwa hiyo unaweza, na pia Google inachofanya inakuletea mpaka sauti jinsi gani ya lile neno linasomwa. Nyinyi tu mmekuwa wavivu. Yaani ile neno linatakiwa lisomwe vipi, inakuletea Google. Kwa hiyo unaweza ukakliki pale inakuletea kwa sauti kitu fulani fulani fulani, utachagua mwenyewe. Kwa hiyo uta translate kama unatoa katika Kiingereza kupeleka katika Kiarabu, whatever. Anasema swali bado maswali yanaendelea. Taamali thumma ajib thumma jib. Hebu fikiria kwa makini sana alafu jibu maswali yanayofuata. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Nimetoa tafsiri yake. Kwa hiyo hii aya hii anasema ishtaribu minasuqi qarsan libarnamij fil hasib. No. Hapa naomba ishieni tu katika jedwali hapa, nitawaumiza wanafunzi wangu wenyewe. Mna waume zenu huko, mnataka muwahudumie, muwapikie, muwaveshe watoto pampasi, daipazi. Haya jamani, mwenye swali lolote aulize. Naomba zoezi hili lipatikane siku ya Alhamis. Zoezi hili naomba lipatikane siku ya Alhamis. Baada ya kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Siku ya Alhamis ndiyo zoezi hili nitalihitaji.
Zoezi hili nitalihitaji siku ya Alhamisi. Haya, naomba kama kuna mtu yeyote mwenye swali aulize, lakini kama hakuna swali niweze kuendelea na wanafunzi wangu wazuri wazuri kutoka Thani Ibtidaiya. Haya, kuna swali? Zoezi la jana pia natakiwa liweze kuunganishwa, kwa hiyo mazoezi mawili. Kwa hiyo unaweza ukaandika zoezi la kwanza, unajibu maswali, unakuja zoezi la pili. Jamani, hii ni group discussion. Hii ni group discussion. Kwa hiyo inshallah naomba muweze kufanya hivyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala wabarik sana sana.
Audio, Ustaz.
Maswali yaandikwe, sio kujibu kwa audio. Maswali yaandike katika karatasi, unapiga picha. Mteueni mmoja aandike katika karatasi.
Ile nyingine tulisema ulisema utatueleza vizuri leo tufanye nini?
Sijana nilielezea au sijaelezea?
Ustaz,
Yeah. Kwani jana sijaelezea mimi?
ulisema utatuchanganya na leo.
Yeah, jana sijaelezea jana.
Ulisema utatuchanganya na leo.
Ndio nauliza, jana sijaelezea kwani?
Ulisema utatuchanganya na leo.
Okay, kwa hiyo jana sikutoa maelezo yoyote kuhusu yale maswali.
So,
Hello?
Ulisema mwanzo turekodi. Kwanza ulisema turekodi as a group discussion, alafu kisha ukasema kina kesho.
Okay. Basi hebu ngoja nione namna hapa, naona kompyuta yangu isha stuck. Anyway, haya, hebu ngoja tufanye kitu kimoja. Nafikiri nita sema ningemaliza hapa hapa. Basi ngoja nifanye kitu kimoja. Naona katika hii program ya kuna nili nyam, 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 nyam. Ngoja basi niyatazame maswali ya jana, maswali ya jana. My computer is running. Okay. Maswali ya jana, tayib, imeshafunguka. Maswali ya jana, idhab ila Firauna. Haya, maswali ya jana maelezo yake kama yafuatayo. Maswali ya jana maelezo yake kama yafuatayo. Naomba mnisikilize vizuri. Maswali ya jana, hal ataka, oh, kumbe tulianzia hapa. Jana tulianzia hal ataka hadithu Musa, eh? Si ndio eh? Ngoja nitafute hii.
Ndio.
Haya. Maswali ya jana, maswali ya jana. Okay, maswali ya jana utakuja tutajaza hiki kipengele. Nafikiri mkiwa mnatazama kwenye YouTube itakuwa kwenu ni rahisi. Tutaanzia hapa kwenye haya maelezo mekundu haya. Haya maelezo mekundu hapa ambapo anasema uktub kalimat sah, andika neno sah, ama unaweza ukaweka pata au khataun au alama ya kosa, ama ukaandika khata yenyewe ama ukaweka kosa whatever. Fil makani almunasib, sehemu ambayo sentensi yake inaendana, kwa maana sentensi yake ipo sawa sawa, ipo sahihi. Baa tashihu alkhata, pamoja na kuweza kuweka pamoja na kuweza kurekebisha kama ni sentensi yenye makosa. Anasema amara Allahu nabiyahu Musa alayhi salamu, sawa biqitali Firaun.
Je, Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha Nabii Musa kumuua Firaun? Kama alimuamrisha weka pata, kama alimuamrisha kumuua Firaun. Lakini kama hajamuamrisha basi weka kosa alafu weka usahihi wake. Swali la pili, talaba Musa alayhi salamu min Firaun an yu'mina billah. Musa yeye alimuhitaji Firaun aweze kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama ni sawa weka tiki, na kama ni kosa unaweka kosa alafu unaweka usahihi wake. Al-ayatul kubra allati arradaha Musa amama Firaun inshiqaqu sama. Aya kubwa ama alama kubwa ambayo Musa aliweza kuionyesha kwa Firauni, mbele ya Firauni, ni kupasua mbingu. Kama ni sawa weka sawa, lakini kama sio sawa weka jibu sahihi. Radda Firaun ala al-ayati allati jaa biha Musa alayhi salam bitasdiq. Majibu ya Firauni katika kile ambacho al-ayati allati jaa biha, kwa maana kwamba feedback ya Firaun baada ya Musa kumuonyesha ile miujiza sawa sawa, aliweza kumsadikisha. Kama alimsadikisha it's okay, weka pata. Kama hajamsadikisha weka kosa alafu weka usahihi wake. Kalimatu shirki allati nada biha Firaun qauma, neno la shirki ambalo Firauni alikuwa akiwaambia sana watu wake, ana rabbukumul ala, kwamba mimi ni Mola wenu na hakuna mola mwingine aliyekuwepo juu yangu zaidi ya mimi, si ndio? Kama ni hivyo sawa, lakini kama sio hivyo weka kosa alafu weka usahihi. Aqaballahu Firaun, alimwadhibu Allah Firaun indama nataka kalimati shirki bisihati. Allah subhanahu wa ta'ala alimwadhibu Firaun pale ambapo alipokuwa ametamka neno la shirki bisihati. Kimsingi kwamba Allah alimwadhibu Firauni alipotamka yale maneno yake ya ushiriki kwamba mimi ni Mola wenu mlezi, mimi ni Mola wenu mkuu. Je, Allah alimwadhibu? Namba mbili, swali namba mbili anasema istantij ibrat min qissati Musa alayhi salam ma'a Firaun. Hebu toa faida zinazopatikana katika kisa cha Musa alayhi salam na Firaun. Kuna faida gani ambazo tunazipata? Tumepata elimu gani? Faida gani ambayo tumezipata? Unatakiwa uweze kutoa. Namba tatu anasema rakib fi ibarati min indika min alkalimati taliya bana istifdatuhu min alayat. Kwa maana kwamba tengeneza kutoka kwako wewe mwenyewe, tumia maneno yako utengeneze hii sentensi inayofuata iweze kuleta maana. Sawa sawa, eh? Tuwa alwadi almuqaddas tuwa kalamullah. Kwa hiyo haya maneno haya yapangilie vizuri, ongezea ongezea maneno yako kidogo yaweze kuleta faida. Kwa hiyo maana yake hapa unatakiwa uweze kuleta tafsiri ya haya maneno. Nimeeleweka sawa sawa? Haya, kuna mtu yeyote mwenye swali? Inshallah nawaombea kila lenye kheri. Allah subhanahu wa ta'ala awabariki sana na awa hifadhi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isikuhu bidunia zingatia.
Si kwa heri tuyafate ya Ghafuri, kesho tupate ya kheri. Tuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa.